Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, leo nimekuja na kitu kingine kabisa, kitu kizuri sana, kitu adimu sana, na kuomba usisahau kusubscribe hapo chini pamoja na kushare hizi darsa ili na wenzako wapate faida, kwa sababu hii channel inatoa vitu vizuri na inatoa vitu kwa hakika kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo nimekuja na aya moja tu. Aya hii ipo katika Suratul An'am. Aya hii ukiisoma kila siku mara 900 wakati wa usiku, basi utapata makarama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa na uwezo mkubwa, hata ukisomea dua watu, hata ukiitumia aya hii katika mambo yako, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa mara moja. Viumbe, majini, mashetani watakuogopa. Utakuwa na makarama makubwa utakapokuwa unaisoma aya hii. Dumu na aya hii mara 900 kila siku wakati wa usiku. Soma aya hii mara 900 utapata makarama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya yenyewe ni Suratul An'am aya nambari 75. Suratul An'am aya nambari 75. Allah aliposema, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh waliyakuna minal muqinin. Aya nambari 75 katika Suratul An'am. Wakadhalika nuri Ibrahima malakutu samawati wal ardh waliyakuna minal muqinin. Aya hii Muislamu ukidumu nayo mara 900 kila siku, kama ni uradi wako, basi utakuwa na makarama makubwa kwa Allah, utakuwa na mambo mazito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Viumbe wabaya watakuogopa, shetani ibilisi atakuogopa, hata mahasidi wako. Ukidumu na aya hii mara 900 kila siku, basi kwa uwezo wa Allah utawashinda mahasidi wako. Utakuwa na makarama makubwa na uwezo mkubwa, na Mwenyezi Mungu atakupa karama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kusoma aya hii. Kama unataka uwe na makarama, basi soma aya hii mara 900. Kwa uwezo wa Allah utapata mambo makubwa sana na mambo mazito sana. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hizi aya za Qur'ani tuwe ni wenye kuzifanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Tukutane katika darasa zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.